Sio, tuambie dhumuni hasa la management ya Simba kutembelea hii leo Bunju ni kitu gani hasa?
Leo tumekuja hapa Bunju Complex Mo Simba Arena kwa lengo moja tu. Kama CEO nimekaa hapa na Bwana Heron ambao ni architect, sio mkandarasi, ni architect. Lengo ilikuwa kukamilisha michoro ili kupeleka proposal kwenye bodi ili bodi watoe idhini ya kile ambacho tunataka kuendeleza hapa. Tembea hapa ili kuestablish boundary wall ya club. Tumezunguka paka hapa chini, tulienda pale chini na tumefika eneo ya hapa karibu na hii pitch. Tuko hapa. Ijumaa bodi inakaa. Unakumbuka tulianzisha campaign mwezi wa 12, tumeamua tunaanza. Unakumbuka?
Yes.
Na wanasimba walichangia. Awamu ya pili ilikuwa Nani Zaidi pamoja na partners wetu Azam TV. Lengo la Simba Sports Club ni kuendeleza training complex ya Bunju, Mo Simba Arena. Architect tumekaa kwa mwezi miwili saizi tulikuwa tunapitia drawings, kile ambacho tunahitaji kabla unapojenga uwanja. Kitu cha kwanza lazima uwe na facilities, lazima uwe na sehemu ya vijana kukaa, sehemu ya kina mama kukaa, sehemu ya senior team kukaa. Lazima uwe na gym, sio kwamba team inaenda kwenye gym ya watu wengine. Lazima uwe na ofisi za walimu wote, lazima uwe na swimming pool hapa na vifaa vyote, all the facilities kwa ajili ya timu kubwa. Tulivyozunguka, nilisema kule nyuma kwenye kampeni ya Nani Zaidi, nimezunguka, nimeenda Doha mwezi wa 12 kuangalia viwanja vya World Cup. Mwezi wa pili mwenyekiti Murtaza Mangungu amezunguka, tumepeleka Uturuki kuangalia viwanja. But swali la kwanza ilikuwa club haiwezi kuwa na kiwanja, kwa mfano leo Emirates Stadium au Old Trafford, bila training facilities. Hawezi kuruka, hawezi kuwa na PhD alafu hujamaliza bachelor's au masters. So kitu cha kwanza ni hii kikao cha bodi, wamenipa homework. Sio kazi yako saizi ni kutengeneza proposal. Proposal utapeleka kwenye bodi na bodi watachambua ile proposal. Sio umeweka idadi ya vyumba, idadi ya technical bench, idadi ya swimming pool na gymnasium na nini, na umeweka hapa hapa na hapa. Sisi tuna propose uboreshe hapa, uboreshe hapa, ili board wakipitisha utaona nini kinaendelea humu ndani. Changamoto kubwa nadhani wote umeona. Kwanza ukubwa wa eneo sio changamoto, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu ametupa eneo kubwa. But changamoto pia ni kuanza kutengeneza ukuta. Wanasimba leo tulivyokuwa nazunguka hawakujua. Ni mara ya kwanza watu kujua how big the Mo Simba Arena, Bunju Complex. Hawakujua. Na ya pili tumeona kuna baadhi ya watu wako ndani ya eneo. So zoezi la kwanza tunapoingia kwenye bodi, pamoja na kupitisha michoro na bodi kuboresha michoro, itakuwa toa go ahead ya kujenga ukuta ili tuanze hii project. Wanasimba wengi nadhani umeamka, umeona, umeanza kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya Bunju. Na kitu cha pili unataka kuona nini kinafanyika na zile hela. Simba itafanya nini? So step 1 ni kupitisha drawing. Ningemkaribisha Bwana Heron utuoneshe, kwa sababu hapa tumeonesha kwa ujumla eneo kubwa. Existing pitch mbili.